محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara nyingi tunapomsikia ama tunaposikia dhehebu la Imam Malik huwa unajiuliza ama unaweza ukawa unajiuliza Imam Malik alikuwa ni mtu aina gani? Imam Malik alikuwa ni mtu ambaye kwanza kabisa alikuwa ni msafi. Msafi kiasi ya kuwa kila darsa alikuwa anavaa nguo safi ambayo haivai tena katika wiki ile. Yaani kila siku anavaa nguo nyingine, kila siku anavaa nguo nyingine. Sasa Imam Malik yote haya alikuwa anayafanya, na alikuwa pia akikaa kwenye durus akisomesha wanafunzi wake, alikuwa ananukia vizuri, amepaka perfume vizuri kabisa, kiasi ya kuwa mtu akimwona anaweza akasema, ah, Sheikh huyu tajiri sana, ama Sheikh huyu ana majigambo sana. Lakini wala sio hivyo. Imam Malik alikuwa anafanya yote haya kwa sababu ya heshima ya kile ambacho anakisomesha, na kwako ana durusu zake za hadithi. Na ushahidi wa haya, siku moja kulikuwa kuna durusi yake amekaa anafundisha, na Malik alikuwa akifundisha hasimami mpaka mwisho wa darsa, ima ni wakati wa sala umeingia ama masaa yake amemaliza ya kufundisha. Sasa Imam Malik alikuwa anafundisha na kuna kijana wake pale, bin Mubarak. Huyu bin Mubarak ni mwanafunzi wa Imam Malik. Sasa alikuwa huyu bin Mubarak alikuwa yeye anampenda sana Imam Malik kiasi ya kuwa yani hahudhurii darsa kwa sababu anataka kujifunza tu. Wale alikuwa anasema mimi nikimuona Imam Malik nasikia raha ndani ya moyo wangu. Sasa yeye alikuwa anamwangalia sana Imam Malik. Imam Malik siku hiyo alikuwa anafundisha hadithi zake pale. Yule mtoto akawa anasikiliza huko akimwangalia Imam Malik, mara akaona uso umeanza kubadilika, umekuwa mwekundu, yani kama vile kuna kitu kinamsumbua. Lakini Imam Malik hajasimama, yani uso umebadilika, lakini yeye akawa bado anaendelea kufundisha hadithi, anafundisha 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 mpaka kamaliza. Yuko kama mwenyewe kwa Kiingereza anasema ametulia kabisa, lakini uso umebadilika, yani kama vile kuna kitu fulani kwenye uso wake. Yule bin Malik akamfuata akamwambia, Sheikh, una nini? Mbona naona kama hali ambayo sijawahi kuiona kabla, naona kama uso wako umebadilika. Imam Malik akasema, kijana, hebu njoo hapa nyuma kwenye gauni langu hili nimevaa, livue uangalie, nasikia kama kuna kitu kinanidunga dunga. Yule bin Malik tuseme kama joho vile, alipolivuta lile joho, nge mkubwa akaanguka. Na alipoanguka nge akawa haezi kutembea kwa vile alivyokuwa ameshiba. Yule kijana aliangalia maungo ya Imam Malik akaona Imam Malik ameumwa mara 17. Yaani ameuma ya kwanza, ameuma ya pili, mara 17 wakati Imam Malik anaendelea kusoma zile hadithi. Imam Malik yule kijana anamuuliza Imam Malik, Imam Malik, vipi? Ule mtu akiumwa tu hawezi kuvumilia maumivu ya nge. Ukiumwa tu kidogo huwezi kuvumilia maumivu yake utakayoyasikia. Yeye ameumwa mara 17, akasema nilikuwa nahofia kuwa nitasimama kwenye kufundisha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio muhimu zaidi kuliko mwili wangu. Kwa hivyo akamwachia nge aume atakavyouma, lakini yeye durusi zake aendelee kuyasoma maneno matamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo Imam Malik alivyokuwa katika masala mazima ya kupenda ama kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kusoma maneno yake akawa hatingisiki kabisa pale anaposomesha hadithi yake. Na hiki ndio kisa cha Imam Malik. Twende kwenye mimbari zetu.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب.
Leo hii tupo katika kipindi chetu hichi ambavyo ni vipindi vinavyoendelea kuhusiana na kuvizungumzia vitabu maarufu katika ulimwengu wa Kiislamu.
Kitabi,
Kitabu changu.
kitabu changu.
Kitabu changu ni kipindi murua ambacho kina madhumuni makubwa kwako.
Tukiingia katika kitabu changu hichi, yale alitumia uslubi gani, njia gani ambayo aliweza kutumia kuweza kupita mpaka kuandaa kitabu kama hichi.
Mimi mwenyewe nimewahi kusikia bali kusoma hata baadhi ya makala za watu wanaodogesha baadhi ya vitabu vya wema waliotangulia.
Huyo Al-Ju'fi ni alikuwa yeye ni mtawala katika maeneo haya, mtawala wa ukhalifa wa Kiislamu katika maeneo hayo ya Bukhara.
Na wale siwezi kusema kwamba kuna mwanachuoni ambaye itakuwa amebobea kwenye fani ya tafsiri alafu ukakuta kwamba.
Lengo kuu la kipindi hichi ni kumwezesha mtazamaji wetu anayefuatilia vipindi vyetu vya namna hii kuweza kujua vitabu mbalimbali katika ulimwengu wa Kiislamu na kuwajua waandishi wa vitabu hivyo na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Uislamu na Waislamu.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazidan ma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Mimbarini, kipindi ambacho tunakusanya khutba tofauti kutoka misikiti tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, ili wewe mpenzi mtazamaji upate kujua makhatibu wamezungumzia nini misikiti tofauti tofauti, na vile vile kipindi hiki kinakupatia fursa ya kupiga simu na kutueleza umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini katika hiyo sehemu ambayo uliswali swala ya Ijumaa, ili tusiwe wale ambao wameswali huku wakiwa wanadonadona ama wakiwa wamesinzia kabisa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kumbuka hapo baadaye tutakupatia nafasi ya kupiga simu na kutueleza umeswali wapi. Balighu anni walau aya ndiyo hadithi ambayo inatupeleka sisi katika kipindi hiki ambapo wewe unachukua kutoka kwa mimbari ya imamu wako na unawapatia alafu ya watu ambao wanatuangalia sasa hivi moja kwa moja. Sisi kama Africa TV leo tulikuwa kwa Mtambani na khutba hii iliruka wakati wa swala na vile vile itarudiwa usiku. Kwa hivyo tumsikilize Sheikh Hashim Rusaganya alikuwa kuna nini katika mimbari yake leo huko Mtambani, alafu tutarudi kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu na kuanza kupokea simu zetu.
والكونين والثقلين والفريق.
Ulevi umekuwa mwingi, mirungi ni hatari. Kulikuwa kuna ugoro unajulikana, ugoro wa Tanga. Hivi sasa juzi nakuta Kariakoo imeandikwa ugoro kutoka Kenya. Kwa ina maana ugoro wa Kenya hivi sasa utakuwa ni division 1.7. Waislamu wenzangu, na katika watu ambao hivi sasa tumegeuzwa, tumekuwa tumeharibiwa ni sisi Waislamu. Hali imekuwa mbaya, ulevi umekuwa mwingi, wanadamu mnauana nyinyi kwa nyinyi, mnakabana, mnatoana roho, mnapigana risasi, mnapigana bastola, mnanyang'anyana mali. Unachukua mali ya mtu, unachukua mke wa mtu, unachukua mume wa mtu. Usinifu umekuwa mwingi. Hii ni hatari. Watoto wa nje ya ndoa wamekuwa wengi sana. Nani wa kulaumiwa? Wizi umekuwa mwingi sana. Tunauana sisi kwa sisi, dhulma, dhulma. Yaani mtu anachukua mali ya mtu kwa nguvu, kwa kiburi, kwa jeuri, kwa madaraka, kwa bastola. Huyu naye anaruka usiku, mtu wa IT akitua asubuhi, hela ya chai hana. Tunakwenda wapi wanadamu? Sasa dunia hivi sasa imekosa raha. Wanakuwa wanazungumza watu duniani kwamba kuna baadhi ya nchi duniani hawana raha, wananchi wake wanakosa raha. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya mambo matatu. Jambo la kwanza, tamanni almaut min shiddati albala wadhulm wa faqdu raha.
Katika mambo ambayo wanadamu wakiyafanya madhambi watu watakuwa wanatamani kufa. Sababu ni nini? Mabalaa, dhulma, unyang'anyi utakuwa mwingi, watu watakosa raha. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la taqumu saa, kiyama haitosimama. Yani miongoni mwa alama kwamba kiyama ipo karibu, hatta yamurra ar-rajulu biqabri ar-rajul, mpaka mtu atakuwa anapita kwenye kaburi la mtu aliyekufa. Fayaqul, anasema, anatamani, ya laitani makana, natamani bora ningekuwa nimekufa kama huyu. Dhulma imekuwa mbaya, mtu anatamani amefanyiwa uovu, ameonewa, amedhulumiwa, amenyang'anywa mali yake, anachukuliwa mali yake, anapigwa kisu, anafanyiwa uovu mbaya, dhulma, wizi, ukabaji. Yaani mtu anatamani bora afe. Mtume alibashiri kwamba dunia itakosa raha, wananchi wanakosa raha, na humu humu msikitini kuna watu hamna raha ya kuishi, bora niondoke, haisaidii, hali ni mbaya. Hilo ni la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alilieleza. Katika hili la kwanza, hadithi ya pili, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, Mtume aliapa mbele ya masahaba akiwepo Abu Huraira, walladhi nafsi biyadihi, naapa mimi Muhammad, uhai wangu upo mikononi mwa Allah, la tadhhabu dunya, dunia haitoondoka, dunia haitokwisha, hatta yamurra ar-rajulu ala al-qabr, mpaka atakapopita mtu makaburini, fayatamarragha alayhi, atakuwa anajigaragaza pale juu, anatamani. Wayaqul, anasema ya laitani, natamani, kuntu makana sahib hadha alqabr, bora mimi ningekuwa na mimi katika hili kaburi. Kwa nini? Mtume akasema walaisa bihi, hana tatizo lote, walaisa bihi dain, hana deni, hadaiwi, illa albala, isipokuwa mabala. Rawahu Muslim fi kitab alfitan, hadithi ya 34. Yani mtu anatamani, kuna watu leo wanatamani, amefanyiwa mambo mabaya, amedhulumiwa, amepigwa, amesingiziwa jambo hajalifanya, amefukuzwa kazi, ameachishwa kazi, amewekewa mizengwe, anafika pahala yeye na familia yake hawajui wanakula nini, kazi zake zimeharibiwa na mtu ananyang'anya hela, asema bora ningekufa. Hapa ndipo mlipofikia wanadamu. Wakulaumiwa ni nani? Surati Shura, Allah anasema wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Misukosuko, vimbunga, ukame, maradhi, bifu nyinyi kwa nyinyi ni sababu ya yale ambayo yaliyofanywa na mikono yenu. Wayafu an kathir, Mwenyezi Mungu kuna mengi anayaacha. Watanzania wanasema wayafu an kathir, Allah anapotezea, lakini kama angekuwa hapotezei ashatuondoa sote.
Hizo ni katika dalili ambazo Sheikh Hashim Saganya ameelezea ya kwamba katika dalili za kiyama mojawapo ni hii ya kuwa watu watakosa furaha. Na vipi tutakosa furaha? Yani kiasi ya kuwa Mtume amesema mtu anapita kaburini anatamani umauti, anatamani yange kwa kaburini kwa sababu ya zile dhiki ambazo anazihisi ndani ya moyo wake. Na angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia katika Suratu Taghabun aya nambari 11, anasema ma asaba min musibatin illa biidhnihi, ama illa biidhnillah waman yu'min billahi yahdi qalba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna lolote litakalokufikia. Hii ni kwa wachache, lakini amesema yani hii aya zimeambatana ili upate furaha ndani ya moyo wako, kwa sababu furaha imeondoka na ndio katika dalili za kiyama. Lakini Allah ameainisha katika Qur'an kuwa lolote linalokusibu katika maisha yako, misukosuko yoyote ambayo utayapata wewe kama binadamu, ujue ya kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika iman kuamini kadari yake, khairi na shari zote.
Na Allah, lakini akaendelea mbele katika hiyo hiyo aya mbele akaendelea, waman yu'min billahi, na yule ambaye ana imani, anamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, humuongoza moyo wake, humuongoza moyo wake, akajua kuwa lililonisibu mimi, lililonifikia mimi, basi ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo wake unakuwa baridi kabisa. Hili ndo ambalo sisi Waislamu tumekosa, ama watu umuman duniani wamekosa, ni kule kujua. Alafu angalia Mtume ashatuambia kwamba binadamu yoyote hafi, narudia tena, binadamu yoyote hafi mpaka ale tonge lake la mwisho ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia. Kwa hivyo Mtume asema faajmilu fi talab, basi si mshaandikiwa kila mtu riziki yake, si ameandikiwa, kila mtu ameandikiwa riziki yake, lakini Mtume akasema faajmilu fi talab, yani tafuteni riziki kwa uhalali, kwa sababu ishaandikwa, iwe utaenda kuiba benki, iwe utafanya kazi kwa bidii, zote hizi ni njia za kupata ile riziki, lakini riziki yako Allah subhanahu wa ta'ala ashaiandika. Basi wewe hakikisha ile riziki ambayo Allah amekukadiria itafute kwa halali, tafute njia za halali ndio upate ile riziki. Kwa hivyo dhiki, tabu, kukosa amani, sijui kuwa na stress, mpaka angalia asilimia ya watu wanaojiua kila mwaka inapanda, watu wanaokufa na depression kila mwaka inapanda, kisonona hiki kila mwaka inapanda, inapanda, inapanda. Kwa sababu gani inapanda? Kwa sababu huku Allah ametoa sharti, waman yu'minu billahi, atakayemwamini Mwenyezi Mungu. Na kumwamini Mwenyezi Mungu ni kuitendea haki dini yake, ni kufanya matendo mema. Wewe ukawa unatenda matendo mema, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atauongoza moyo wako, utafahamu mwanzo wa aya kuwa hakuna linalokufikia isipokuwa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishafahamu hivi, basi maisha yako yote utakuwa huna tabu. Lakini wewe ukiwa huelewi kwa nini Allah anakupatia mitihani, kwa nini biashara zako haziendi vizuri, kwa nini mambo yako hayaendi vizuri, kwa nini mshahara sijui umepunguzwa, sijui kwa nini umefanyika hivi, hizi kwa nini zikiwa nyingi. Ama unaomba dua, ya Rabbi nijalie mimi nipate kazi, ya Rabbi nijalie mimi niongezwe mshahara, ya Rabbi nijalie mimi sijui nipate mke. Hivi vitu vingi, una tabu chungu nzima ndani ya kichwa chako, una mambo mingi wewe kama binadamu. Lakini ukifahamu ya kwamba kila mtihani unaokufika ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako utatulia. Allah ameeleza kabisa katika hizi aya, sentensi mbili katika aya moja, kuwa chochote hakikufiki isipokuwa kwa idhni ya Allah, lakini anayemwamini Mwenyezi Mungu humuongoza moyo wake, kwa sababu furaha ama ile raha ambayo inahitajika kwa Muislamu ama kwa binadamu yote kwa ujumla ni raha ya ndani ya moyo. Kwa sababu wangapi wana mijipesa ya kihakika lakini hawajapata ile raha wanaoitafuta. Wangapi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku watoto wengi lakini hajapata ile raha ndani ya moyo wake. Kwa sababu hii ni raha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala humuongoza ama huiweka ndani ya moyo wa aliye mu'min. Kwa hivyo la kufanya ni rahisi sisi kama Waislamu, la kufanya ni rahisi na la muhimu sana ni kuhakikisha kwamba sisi tunatenda amali njema na tunamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama la sivyo tutaingia katika hawa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasema katika sifa za watu wa mwisho kuwa itafika wakati mtu anatembea kwenye kaburi anazagaazagaa, anatamani basi kujiua ni haramu, lakini ingekuwa inaruhusiwa basi angejiua ili atokane na hizi shida za dunia. Kila mtu dunia nzima inakosa raha saizi, maisha yamekuwa magumu, sijui watu hawajuani tena, familia yako ni baba mama watoto peke yake, hakuna watu wamekuwa hawajuliani, watu wamekata udugu. Hivi vitu vyote vinarejea huku ambapo tunakosa raha. Na hapa la muhimu ambalo Sheikh Hashim alikuwa anajaribu kulifafanulia zaidi ni kwamba kila tunapojiondoa katika amali njema tukatenda amali mbaya, basi na Allah Subhanahu wa Ta'ala utoa ile raha, ile raha inaondoka kabisa. Kwa hivyo sisi tuwe ni makini, tuwe ni makini, tuwe ni makini katika masala mazima Ya kutafuta saada ama ya kutafuta furaha, kwa sababu furaha utafutwa. Mtu anaweza sema nikiona mali mingi ndio furaha, anasema nikiona afya saa ndio furaha yangu, nikiona chakula kizuri ndio afya yangu, ndio raha yangu. Haya yote ni mambo ya juu juu, lakini furaha ya ndani zaidi ni furaha ya ndani ya moyo yetu, ni furaha ndani ya mioyo yetu. Na shukran, tuna mtazamaji wetu wa kwanza. Assalamu alaikum. Tumempoteza mtazamaji huyo. Naam, tunaendelea mbele. Kumbuka nambari zetu za simu ndo hizo hapo, unaweza ukatupigia kupitia WhatsApp, unaweza ukatupigia kwa namba hizo hizo ama kupiga kwa kawaida. Utueleze umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini. Tuvuke boda kidogo, tumeshamsikiza Sheikh Hashim Rusaganya na Shiro, tuna simu nyingine alafu tuende kwenye khutba ya pili. Assalamu alaikum.
Naita.
Assalamu alaikum. Imeshaingia kabisa, tumekusikia. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali studio? Vipi hali
Alhamdulillah, tunashukuru. Unaendelea, tunaongea na nani kutoka wapi kwanza?
kwa wasikilizaji, unazungumza watazamaji, unazungumza Ustaz Obama Hamza Kongo, nikipatikana pande za Zanzibar, Maungani Jambonia kwa sasa, shehe wangu.
Ustadh nani? Karibu sana ustadh wetu. Na mtueleze kuhusu Ijumaa yako ama kama una mchango kuhusiana na khutba uliyosikia. Umeswali?
Leo maalimu nilisali hapa hapa msikiti wa Mchekeni Magomeni Zanzibar, maeneo Mwanakorego kwa sasa.
Ndio. Tayeb. Tueleze kuhusu khutba, khatibu alizungumzia nini?
Leo hatibu alizungumzia kuhusu ndoa.
Ndoa,
Ndoa haswa ambayo mtu anataka kuoa awe afunzwe, ndipo ndoa iwe nzuri sana.
Asiingie kwenye ndoa kabla ya kufunzwa.
Na
Mtu asiingie kwenye ndoa mpaka afunzwe mafunzo ya ndoa, ndoa ni nini na masala kama hayo.
naam, ndo alizungumzia, maana akasema asilimia nyingi siku hizi ndoa zinakuwa zinavunjika, watu hawajui nini maana ndoa. Mtu anaoa tu ndoa mara moja inakuwa anaacha.
Wanakusudia pia wanawake waende kwa makungwi, sijui wale wanaofundisha watu masala sijui ya nini hayo, ama wanakusudia vipi wale wanawake wanaitwa nini makungwi, sijui wanaitwa nani?
Makungi wale wanakuwa wanafunza kina mama wale.
Sasa Sheikh khatibu amesema wanawake wetu ama mabinti zetu waende kule ama waisome vipi hii ndoa?
Sisi kasema kama sisi wanaume, mtu kama kuna mzee wake mtu mzima anaweza kumfuata anakufunza,
Ndiyo.
na ndio hivyo shehe wangu kuzungumzia.
Shukran sana, Allah kujaze kheri. Shukran sana. Una ujumbe wote ungependa kuambia watazamaji?
Inshallah karibu. Na
Una ujumbe wote ungependa kuambia watazamaji?
mimi napenda kuambia tu watazamaji tuangalie TV yetu hii, tunajifunza mambo mengi sana dini yetu ya Kiislamu hii.
Shukran sana, Allah kujaze kheri.
Inshallah. Karibu Zanzibar, pande za Muungano.
Inshallah tutakaribia biidhnillah. Naam, ndugu yetu, ndoa isomwe kabla watu hawajaingia kwenye ndoa, waifahamu ndoa. Kama vile kuswali, huwezi kujiswalia mpaka baada ya ushaijua swala ndio utaiswali vizuri. Ujumbe kuntu kabisa, Allah mjaze kheri ndugu yetu. Twende katika khutba ya pili, tumsikilize Dr. Islam Muhammad kutoka Mombasa. Alikuwa kuna khutba yake Masjid Quba kule, Masjid Quba Primary ama Masjid Quba Schools. Tumsikilize alizungumzia nini, alafu tarudi kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu na kuendelea kupokea simu zenu.
والثقلين والفريقين.
Somo la pili ni as-sabr, ustahimilivu wakati wa kutafuta ilmu. Mwanafunzi awe mstahimilivu juu ya mwalimu wake na mwalimu awe mstahimilivu juu ya mwanafunzi. Na somo la tatu lilikuwa ni somo la tawadhu, somo la upole na unyenyekevu, kwamba mwenye kutafuta ilmu atakiwa saa zote awe ni mwenye kunyenyekea, awe ni mtu mutawadhi, humble, kwa sababu ilmu au kutafuta ilmu na takaburi na ghurur hazikutani wala haziwezi kupambana. Na wakati wowote talabul ilm pamoja na ghurur na takabbur, kujiona wewe ni bora kuliko wengine, kujiona ni wewe uko juu kuliko wengine, jua basi fahamu na ujue na utambue ya kwamba ilmu bado wewe uko mbali nayo masafa ya mashariki na magharibi. Kwa sababu alama ya kwanza ya ilmu ni tawadhu.
Na pahali popote unapomwona mwenye elimu mutakabbir, jua kwamba huyo bado hajajua. Hata akijitambulisha kwamba yeye mwanachuoni, akiitwa na watu kwamba yeye ni shekhe, lakini bado hajasoma, ikiwa sifa yake ni takabur, kama walivyo leo baadhi ya watu ma'al asafi shadid. Somo la nne, ndugu zangu Waislamu, tukiendelea kudondoa hayo masomo katika kisa cha Nabii Musa alayhi salam pamoja na mwalimu wake Al-Khadir, ni somo la kwamba Muislamu anafundishwa ndani ya kisa hiki, haswa mwanafunzi anafundishwa adabu as-sual, adabu ya kuuliza. Pahala popote panapokuwa na mwanafunzi na mwalimu, lazima kutatokea kwamba mwanafunzi atakakuuliza mwalimu wake baadhi ya maswala fulani. Na hii ni kawaida ya ilmu. Mpaka wanazuoni wanasema as-sual nisfu al-ilm, nusu ya elimu iko katika swali, kuuliza. Kwa hivyo hikaya hii aliyotutajia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Kahf inatupa adabu, inatufundisha nidhamu ya mwanafunzi kuuliza swali. Mwalimu wake amwambia mwalimu amwambia mwanafunzi wake ambaye ni Musa alayhi salam, amwambia fa in taba'tani, wakati utakapokuwa unafuatana na mimi kujifundisha, fala tasalni an shay'in, usiniulize kitu chochote wakati mimi nakufundisha, hatta uhditha laka minhu dhikra, usubiri mpaka itafika wakati mimi nitakuelezea tafsiri ya yale ambayo mimi nafanya. Kwa hivyo amfundisha mwanafunzi wake, ambaye mwanafunzi hapa ni nabii, rasulun min rusulillah, nabiyun min anbiya'illah, min ulil azmi min ar-rusul, lakini apewa fundisho, apewa somo namna gani afaa kuuliza swali. Aambiwa kwamba wakati wa kuuliza usiulize katikati wakati mimi nakufundisha. Na hili ni somo kwa wanafunzi wote leo ambao wanajifundisha ilmu. Wakati unakaa mbele ya mwalimu wako anakufundisha, anakusomesha, hata ikiwa lile somo wewe unalijua, usimuoneshe mwalimu kwamba wewe walijua, kuonesha wale wanafunzi wengine kwamba wewe unajua zaidi. Ikiwa umeona kwamba mwalimu wako kuna pahala hujaelewa, ukamkatiza katikati, ukafanya ihtiraf, ukamzuia katikati na kutoendelea wewe kutaka kuuliza, la, si adabu hiyo ya kujifundisha. Ndio maana amwambia mwanafunzi wake fala tasalni an shay'in, usiniulize kitu chochote wakati mimi nakufundisha, hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka mimi nitafika wakati nitaanza kukueleza tafsiri na maana ya yale ambayo mimi nimekuwa nikiyafanya. Suala ambalo hatutaki kulizungumzia leo kwa kirefu kwa sababu ya wakati ni kwamba je, Musa aliweza kufuata sharti hili au la alayhi salam? Jawabu ni kwamba Musa hakuweza kulifuata hili sharti, lakini haina maana kwamba Musa alikhalifu nidhamu ya kusoma au alikwenda kinyume na nidhamu ya mwanafunzi kama alivyopewa. La, hapa ni kweli alikhalifu nidhamu kiasi fulani, lakini mukhalafa wa Musa alayhi salam li amrin dhahara lahu bi annahu munkar, kwa sababu ya jambo ambalo limedhihiri kwa Nabii Musa ya kwamba ni munkar. Na hapa tunapata funzo lingine ambalo si wakati wake leo, lakini nitoe kwa ishara tu ya kwamba maana yake ni kwamba daia au Muislamu atakapoona munkar wakati wowote unafanywa na mtu yoyote, anafaa alizuie na alitaje. Hata yule anayelifanya kwamba ni mwalimu, hata yule anayelifanya akiwa ni bora kuliko wewe, hata yule anayelifanya awe na martaba au manzila ya aina gani, maadamu imedhihiri ni kwamba ni munkar, lazima ule munkar utajwe na ubainishwe. Mbona unafanya munkari huu? Mbona unafanya mambo haya? Ndio maana hii ndio sababu na maana ya Musa alayhi salam kuenda kinyume na hii sharti ambayo alipewa na mwalimu wake. Lakini funzo hapa adhim ambalo tunalifundisha ayuha alikhwan katika masala haya ni masala ya kwamba mwanafunzi atakiwa asimkatize mwalimu wake wakati mwalimu anamsomesha.
Usimwambie mwalimu mbona hivi hata kabla hajamaliza maneno. Pengine katika wakati wa yeye kueleza kuna maneno ambayo utayasikia yatakuwa ni jawabu ya yale ulionayo katika akili yako.
Naam. Huyo alikuwa kuni Dr. Islam akielezea adabu za kusoma ama faida tunazozipata katika kisa cha Nabii Musa na Khidr. Na sheria tuna mtazamaji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, nisikilizie kupitia simu mtazamaji. Assalamu alaikum tena.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Isa kutoka Tegeta, Isa Makenge kutoka Tegeta.
Isa Makenge kutoka Tegeta. Karibu sana, tuambie kuhusu Ijumaa yako akhi. Umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini?
Siku ya Ijumaa ya leo ilikuwa inazungumzia uwepo, anatakiwa kumjua Mwenyezi Mungu, uwepo wa Mwenyezi Mungu, aangalie baina ya ardhi na mbingu, aangalie baina ya ardhi na mbingu,
Ndiyo. Uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo.
ndio atajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo, sababu ardhi haina hali, baina ya ardhi na mbingu hazina nani.
Allahu akbar. Hazina.
Akatuendelea kutosheleza akasema, wa mina hayati ankala kalakum min fuqa, akasema haya ilikuwa, akasema ni mtu mwenye kuwa na akili kidogo imenitoka.
Ndiyo.
Ndio
Sasa kwa hivyo katika aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uwepo wa mbingu na ardhi, kwa mbingu ardhi ilivyotandazika na kwa mbingu haina hata nguzo moja ya kuzishikililia.
kuwepo katika na wanaotakiwa kujua ni wale wenye akili albabi,
Okay. Ulil albab ndo ambao wamesifika hapa kuwa ndo wanaotakiwa kujua dalili hizi.
ndio watakiwa kujua uwepo wa Mwenyezi Mungu, wasifanye mahaswi,
Sawa sawa.
tusaidiane wenyewe kwa wenyewe. Akatoa na kisa cha yule jamaa aliyokuwa anataka kujiua, baadaye akamwambia atwange nani dawa, akishatwanga dawa aende kumpelekea mtoto wa mfalme. Akaelekea akaenda mlimani, akataka kujitupa chini, akajitupa chini, kumbe yule bwana alikuwa ni Jibril, akamdaka.
Ndiyo.
Basi siku moja kumpelekea mtoto wa mfalme, wakati anarudi sasa, anarudi nyumbani, maisha yake yakawa mazuri. Alivyo maisha yake alivyokuwa mazuri, baadaye akasema sasa akaja wakamletea hela, akapata hela. Baada ya kupata
Ndiyo.
sasa ikawa tabu sasa kidogo hapo.
Baada ya kupata hela.
Ikawa tabu kidogo, ilivyokata hela tabu kidogo, zile hela alizoletewa akawa anapeleka benki. Akakutana na mtu ana mvu nyingi, akawa anamsimamisha, wewe bwana vipi? Simama kidogo nikwambie. Baada ya kupata bwana simama kidogo nikwambie bwana. Bwana wewe unazungumza nini bwana? Lakini kasahau kwamba alitaka kujiua, yule bwana ndiye alimdaka na akamwelekeza atwange dawa ampelekee mfalme.
Yeah.
Mtoto wa mfalme akanywa dawa ile akapona. Mfalme zawadi yake akampelekea mihela chungu mzima.
Ndiyo.
Sasa na hii limetufundisha kidogo kwamba watu wakishapata hela wanasahau kwamba kifo hamna.
Ndiyo. Subhanallah.
Baadaye akampeleka akamwita, akasema we nani we bwana, mimi umenisahau? Akasema mimi sijakukumbuka, mimi ndo nilikudaka siku ile. Sasa Mwenyezi Mungu kaniagiza nije nichukue roho yake. Akasema basi naomba basi mnipe dakika mbili tu kidogo. Neno akasema nipe dakika zako za mwisho niweze kuzungumza. Akasema mimi siwezi nikazungumza lolote hapo tena. Siwezi nikazungumza tena hapo tena.
Subhanallah.
Zile hela zikufanikisha, akupata faida nazo. Sasa ile pale kidogo imetufundisha pale kidogo.
Sawa sawa Sheikh wangu, shukran sana, shukran sana.
Naam, Sheikh wangu.
Je, una ujumbe wote ungependa kuambia watazamaji?
Na
Ujumbe wowote ambao ungependa kuambia watazamaji ambao wanatazama sasa hivi?
wanaotizama sasa hivi ni kwamba Mwenyezi Mungu anatufundisha tupendane na ndio uwepo wetu tuswali.
Ndio.
Mimi ujumbe nawapa Kwa kweli kama ni sisi binadamu kuwepo kwetu sisi hapa tunajisahau kwanza.
Ndiyo.
Tupendane, tukatazane mabaya yale Mwenyezi Mungu asiyataka. Lakini tuliokuwa wengi kweli tuna chuki, tuna vijicho. Hiyo ukiona amepata uwezo ukajua kama anaweza akakusaidia. Ukiona mwenzio amepata gari ujue na wewe umwombee Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nacho. Unaweza akawa ni jirani yako akakubeba akakupeleka hospitalini na tena akaenda akakufanyia matibabu, lakini sisi haya hatuyajui.
Kabisa. Sawa sawa Sheikh wangu.
Naona bwana, lakini hayo yote yanafanyika kwa wenye kuyajua kwamba anajua kesho kuna kufa, kesho kuna maradhi, kesho kuna ajali, lakini sisi hayo hatuyajui kwa kweli.
Ndiyo, ndiyo. Subhanallah.
Naam,
Sawa sawa, shukran sana, Allah akujaze khairi Sheikh wangu. Shukran sana.
inshallah.
Naam. Kisa kizuri sana ambacho amekieleza ndugu yetu huyo kwamba unapopata hela, unapofungukiwa katika maisha, usisahau ulipotoka. Usisahau ulipotoka. Naam, tuna mtazamaji mwingine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi ukhti?
Unaongea na Shamsa kutoka Kilimanjaro.
Shamsa kutoka Kilimanjaro. Naam, tueleze kuhusu Ijumaa yako leo.
Ijumaa yangu ya leo katibu ametuasa swala la kuwafanyia wema wazazi wawili.
Kuwafanyia wema wazazi wawili. Ehe. Amesisitiza kwenye angle gani ama sehemu gani zaidi?
Anasema pepo yako iko chini ya nyayo za wazazi wawili.
Aha. Naam, uwanja ni wako bado ukhti.
Tuwe wenye kuwapenda, kuwasaidia pale wanapokuwa watu wazima. Subira inatakiwa, kuwaombea dua mara kwa mara.
Subhanallah. Sawa sawa. Kwa hivyo ni kuwatendea wema wazazi wawili.
Kuwafanyia wema wazazi wawili pale wanapokuwa wameshafikia utu uzima, basi tuwafanyie hisani na kuwaombea dua mara kwa mara.
Sawa sawa. Na ndio.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kule wanapokwenda.
Amin, amin. Kweli kabisa, hilo ni jambo zito sana ambalo umelizungumza. Una ujumbe wote ambao ungependa kuambia watazamaji sasa hivi ambao wanatazama runinga hii?
Ujumbe wangu Waislamu wenzangu, tumwasi Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wema katika mambo ya kheri tunayoyafanya kila siku.
Ndio. Amin, amin. Shukran sana Ukhti Shamsa, Allah kujaza khairi.
Amina, amina, sisi sote.
Amin. Naam. Kuwafanyia wema wazazi wawili ndio jambo ambalo amelizungumzia dada yetu Shamsa, na ni jambo zito sana. Hii ni mada kabisa kamili kuhusiana na masala mazima ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa hivyo kaa ulipo, kama una mzazi mmoja ama una wazazi wote wawili, ni neema na ni mlango katika miongoni mwa milango ya pepo ambayo unaweza ukaingia wakati wote pale ambapo utakuwa unatumia fursa hii, kwa sababu tayari akasema kuwa Mtume ashasema kuwa ziko chini ya nyayo za mama zetu. Kwa hivyo tuweni makini katika masala ya kuwafanyia wema wazazi wawili, hata ile haifai kusema. Kwa hivyo kuwa makini unapokuwa na wazazi wako, kuwa makini. Ya kuzungumza ni mengi, lakini khulasatul kalam kwa kifupi, kama alivyosema Ukhti Shamsa, tuwatendee wema, tuwaheshimu na tuombe dua na tuwalee wazazi wetu wanapokuwa wazee. Tuende sasa visiwani kule, tukamsikilize Sheikh Uthman Maalim, na yeye alikuwa kuna na khutba yake leo tumeipata online. Tumsikilize alizungumza nini, kisha tutarudi kwa ajili ya kufunga kipindi chetu na kupokea simu za mwisho.
والثقلين والفريقين.
Ndugu zangu, Ali ibn Abi Talib alikuwa aina hiyo, alikuwa mtu aina hiyo, aina ya Waislamu walivyokuwa wanatakiwa wawe wang'amuzi wa mambo, wasije wakafanywa ngazi na watu wengine, wasije wakaonewa katika ulimwengu huu wakafanywa kama kwamba ni watu ambao ni wakuchekwa tu. Hapana, ni watambuzi Waislamu. Almu'minu fatinun kais, kila siku anakuwa hali zake ni hivyo. Sikilize katika majibu yake ya kunyamazisha, alikuwa na ajwiba muskita, majibu Ya kumfanya mtu anyamaze. Na kuna watu aina hii mpaka wanaogopewa hata kuulizwa maswali. Hata Mtume alipokufa Mayahudi walimzonga Ali baada ya kuona Waislamu wanazozana baadhi ya nani atakuwa kiongozi, nani atakuwa amiri baada ya Mtume SAW salam katika Saqifa Bani Saida maarufu. Yahudi wakaona wamepata jambo la kuwataani Waislamu, wakamwambia Ali ibn Abi Talib, hata mtume wenu hamjamzika, haijafika hata miaka angalau 15, nyinyi mnapigana mnazozana. Jibu lake ilikuwa nini? Anasema na nyinyi hata maji hayajakauka katika miundi yenu, mnamwambia mtume wenu tutafutie Mungu kama alivyokuwa na Mungu. Sasa sisi na nyinyi nani zaidi? Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa watu wanaambizana, sisi tunatafuta kiongozi atakayetuongoza namna ya kumsalia mtume wetu, atuongoze katika maziko. Sisi tunatafuta jambo la faida, lakini nyinyi, Nabii Musa kapiga bahari, kapasuka njia, mkavuka, mmefika ufukweni, maji hayajakauka, maji yale yaliokuwa yanawarukia rukia hayajakauka katika miundi yenu. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha, na sisi tutafutie Mungu kama walivyokuwa na wenzetu hawa wanaabudu masanamu miungu yao. Mungu aliyeipasua bahari mkavuka ni nani mpaka mnamtafuta Mungu mwingine? Hawa ni babu zenu, hawa ndio waliosema maneno haya. Sisi na nyinyi nani zaidi? Nani zaidi? Yahudi wakafunga mdomo. Akaja bwana mmoja siku moja fedhuli fedhuli hivi, akamwambia Ali ibn Abi Talib, wewe una matatizo na matatizo yako wewe yanadhihirika. Alipokuwa mtawala Abu Bakr as-Siddiq hakukuwa na fujo, alipokuwa mtawala Umar ibn al-Khattab hakukuwa na fujo. Sasa hivi umetawala wewe, fujo mitaani, watu wanauana kila pahala, unasikia habari mbaya, wewe ndio mwenye matatizo. Ali ibn Abi Talib akasema naam, Abu Bakr na Umar utawala wao haukuwa na fujo, liannahuma umira alayya, kwa sababu umira alayya, hawa raia wao walikuwa ni mimi na mfano wangu mimi. Raia wa Abu Bakar alikuwa mimi, raia wa Umar alikuwa mimi na mfano wangu mimi. Lakini mimi utawala wangu una matatizo kwa sababu raia wangu ninaowaongoza ni wewe na mfano wako wewe. Kwa hiyo kutatulia vipi matatizo kwa mtu fedhuli kama wewe? Matatizo yatakuwepo tu. Matatizo sio mimi mtawala wenu, matatizo ni wale nao watawala ambao ni wewe. Abu Bakar alikuwa akinitawala mimi, Umar alikuwa akinitawala mimi, lakini mimi nawatawala nyinyi. Kwa hiyo fujo sio langu, fujo lenu watawaliwa. Hizi zinaitwa ajibatul muskita. Muumini yanakuwa, ukienda utadhani kwamba jibu la swali lako alilistadi wiki mbili, kumbe limekuja pale pale hapo kwa papo. Hii ni fani maalum na wanapaswa waumini wawe nayo kwa ajili ya kuwavunja maadui zao hapo kwa hapo. Na unaweza ukasikia kwa watu mbalimbali wanasema Imamu Shabi alikuwa mfano wa hayo. Siku moja aliulizwa swali Imam Shabi, Amir ibn Shurahil Shabi jina lake halisi, aliulizwa swali na bwana mmoja katika darsa, anasema kam asdaq iblisu ala mraati, Ibilisi alimpa mkewe mahari kiasi gani? Swali hilo, maana kuna maswali mengine kwa wanafunzi wanasema ni katika yale maswali ikiwa ni ilmun la yunfa au jahlun la yadhur, elimu haina manufaa yote na kama ni ujinga hauna madhara. Lakini anauliza Ibilisi kampa kiasi gani mahari mkewe? Shabi akamwambia hiyo harusi mimi sikualikwa, hiyo harusi ya Ibilisi na mkewe mimi sikuwepo. Laitani ningekuwepo ningesikia tumekuozesha kwa mahari kadha wa kadha, au mliokubaliana tu. Lakini dhalika imlakun lam ashhaduhu ma shahidtuhu, harusi hiyo mimi sikuwepo. We lilitosha kwamba nijibu. Hakumwambia. Ni majibu mazuri sana. Kama utaona ni ufedhuli, lakini anakusomesha na wewe.
Naam, mpenzi mtazamaji, hikma za Sayyidina Ali ama za sahaba huyo Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, alikuwa kuna hikma nyingi sana, na Ali bin Abi Talib mpaka kifo chake kuna masomo mingi sana katika maisha yake ambayo tunaweza kuyafahamu. Na Katika hikma zake, yani kiasi ya kuwa Saidina Ali aliwahi kusema ya kwamba lau umaskini ingekuwa ni mtu, mimi ningemkata kichwa. Huyo ni Saidina Ali. Na shio tuna mtazamaji. Oh, tumempoteza mtazamaji huyo. Jaribu tena mpenzi mtazamaji. Kipindi hewani ni Mimbarini. Kumbuka kwamba unapiga simu unatueleza umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini. Assalamu alaikum.
Alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi ukhti?
Yasini Majura kutoka Bukoba mjini.
Nani?
Janna Yasini Majura.
Oh, dada Jannat Yasin, karibu sana, karibu sana. Naam, uwanja ni wako saizi.
Naam, sijaswali leo. Leo sijajaliwa kuswali, yani nimesikiliza hutuba ya Sheikh Saganya, Sheikh Islamu na Sheikh Maalim huyo tena visa vyake mashallah.
Allahu akbar. Oh, sawa sawa.
Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajaze kheri.
Amin, amin. Na wewe pia Allah akujaze khairi kwa kufuata khutba kama hizi. Allah akujaze khairi.
Amina, amina. Nimefurahi sana, hotuba zote nimesikiza vizuri sana.
Shukran sana, Allah akujaze khairi ukhti wetu.
Amina, tujaze yote kheri.
Amin, amin. Naam, shukran sana ukhti. Huyo dada Jannat ameweza kuzisikiliza tu khutba leo. Allah amwezeshe Ijumaa ijayo apate kuswali swala ya Ijumaa pamoja na muumini. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani ukhti?
Naongea na Asia Ahmed kutoka Kinondoni B.
Asia Muhammad kutoka Kinondoni B. Naam, uwanja ni wako, tuambie umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini. Na tafadhali punguza sauti ya televisheni yako kidogo ili tusikizane mimi na wewe.
Sawa.
Tayib. Aha. Oh, tumempoteza dada yetu huyo. Jaribu unapopiga simu punguza sauti. Mimi sasa nakuwa nakusikiza wewe na najisikiza huko ndani ya TV. Kwa hivyo punguza sauti ya TV tu alafu tusikizane vizuri biidhnillah inshallah. Lakini simu ziko wazi, unaweza kutupata hewani. Balighu anni walau aya ndio hadithi ambayo tunakwenda nayo katika kipindi hiki. Unachukua kutoka kwa khatibu unatupatia hapa. Naam, assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Naongea na Ahadi Musa kutoka Kagera, kutoka Muleba Kagera.
Alhadi Musa kutoka Kagera.
Ndio.
Naam, karibu sana. Uwanjani wako, tueleze kuhusu Ijumaa yako leo, umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini?
Niswalia katika msikiti wa Takwa.
Msikiti wa Taqwa. Tayib.
Hatibu amezungumzia kuhusu umuhimu wa swala.
Umuhimu wa swala, mada muhimu sana tena sana.
Ndio.
Naam, tuelimishe ili watu wapate faida akhi.
Na anadai Mtume kitu cha kwanza alipokwenda Miraji alipewa zawadi ya swala.
Ndio.
Kwa hiyo Hatibu akawa anasema swala ni muhimu sana, Waislamu tuzingatie swala.
Tuizingatie swala na tuiswali kwa wakati wake.
Ndiyo.
Subhanallah, ni mada nzito sana na ni mada muhimu sana ya kuizungumzia hiyo khatibu. Allah mjaze kheri. Na una ujumbe wote ambao ungependa kuwaelezea watazamaji?
Ujumbe nilionao kwa Waislamu wote, tuzingatie swala.
Ndio, tuizingatie swala.
Ndiyo.
Sawa sawa, shukran sana, Allah kujaze kheri.
Amin.
Naam, huyo alikuwa kwa ndugu yetu ambaye ndo alitufungia simu zetu leo, ambapo amezungumzia umuhimu wa swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ilikuwako wanazuoni wengi zamani, mtu akiona shida nakwambia angalia swala zako. Na hili ni jambo muhimu. Unapokutwa na tatizo lolote, angalia namna unavyoswali swala zako tano, unaziswali vipi. Ukiwa ni nadra wewe uwe unakuta kasoro ndani ya maisha yako, alafu kisha wewe unaswali swala tano, kwa sababu aya imekuja kabisa, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza maovu, maovu yote, maovu ya aina yote. Yani wewe ni ngumu kutenda dhambi ikiwa wewe unaswali. Na pale Mtume akatoa ile mfano, mtu akiwa nyumbani kwake kuna mtu pale anaoga mara tano kwa siku, atakuwa mchafu mtu huyo? Masahaba akasema taban atakuwa msafi saa zote, kwa sababu anaoga mara tano. Kuoga mara tano, watu wanaoga mara mbili na wanakuwa safi. Sasa wewe unaoga mara tano. Kwa hivyo swala ni muhimu na ni nguzo na ni tofauti baina ya sisi na wasiokuwa Waislamu ni hii swala ndo ambayo Inatugawanya sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa ukiiacha manake unaingia kwenye kufru. Kwa hivyo swala, swala, swala. Rusaganya anasema Allah Allah salah. Allah Allah salah ndo anaposema Rusaganya. Kwa hivyo swala ndio muhimu, muhimu sana tena sana tena sana. Jiulize wewe kabla hujalala leo, unadaiwa, una deni lolote na Allah? Kama unalo lilipe. Lilipe akhi, lilipe ukhti, kwa sababu usipolilipa hujui kama utaamka kesho. Hakuna garantii ya 100% kwa wewe utaamka kesho. Tunapanga, naam, tunapanga tukutane tufanye nini kesho, lakini hatujui, hakuna garantii, full guarantee hakuna kwa wewe utaamka kesho. Kwa hivyo kabla hujalala leo hakikisha huna deni lolote na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na masala mazima ya swala. Hilo ndo jambo muhimu. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ni washukuru wale wote ambao wameweza kupiga simu zao. Allah wajaze khairi na wajalie katika mizani hasanatuhum yawm alqiyama, siku ambayo hakutakubaliwa chochote isipokuwa atakayekuja na amali njema, na ajalie hizi simu na haya mambo ambayo mmeelimisha watu, Allah ajalie katika mizani hasanatuhum. Na wewe ambaye umechukua muda wako kuketi na kuangalia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho na kuangalia hutuba ambazo zimepita hapa, Allah tujalie ni wale ambapo wanapokaa kwa ajili ya kusoma ama kufanya tadabbur ya Qur'an ama kusoma masomo ya dini, au malaika wanakuja na kusambaa pale na kuombea maghfira. Mwenyezi Mungu atughufirie sote nyote ambao mmeweza kufuatilia kipindi hiki. Kesho inshallah asubuhi saa 1:30 kutakuwa na kipindi pendwa kabisa, kipindi cha ASUBUHI NJEMA insha Allah. Kwa hivyo kesho saa 1:30 asubuhi kutakuwa na ASUBUHI NJEMA, alafu saa 3 kutakuwa na kipindi cha Siraj. Kwa hivyo vipindi vyote viwili hivi si vya kukosa. Kisha saa 11 kama kawaida tunakuwa najifunze Qur'an na usiku uliza ujibiwe. Kwa hivyo vipindi vyote hivi weekend kesho, kaa kwenye runinga yako, pumzika, hakikisha kuwa unapata faida kabisa. Allah kujaze kheri. Tukutane katika juma lijalo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين